Hii ni sehemu ya 32 ya simulizi yetu nzuri itwayo Nyumba ya Wafu. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Hans Marcelin na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata kwa kudownload application ya Simulizi Mix ndani ya Play Store. Download sasa ili uwe mmoja kati ya watu wanaofurahia simulizi zetu ndani ya Simulizi Mix app. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya 31 tuliisha pale ambapo Kambangwa pamoja na mjomba wake wote kazi walikuwa hawana. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 32. Kambangwa alichoka mno baada ya majibu yale. Alibaki akimtazama mjomba wake wala sijui ni lipi la kufanya. Alikuwa hajui kabisa nini afanye Kambangwa. Aliona mzigo mkubwa wa familia uliopo mbele yake, kichwa kikazidi kubwenga, homa ikaanza kupanda, na wakati ule ule akaanza kusikia kizunguzungu. Akaanza kusikia homa Kambangwa. Mjomba wake aligundua lile, na ndipo akamwahi kumshika na kumkarisha chini. Akamkarisha chini ya mwembe ambapo kulikuwa na hewa safi, na baada ya kutulia kwa muda mrefu hali yake ikarejea. Wakaanza safari ya kuelekea nyumbani. Wiki iliweza kupita Kambangwa akiwa mtaani bila kazi yoyote, na hata pesa za matumizi pia alizokuwa amezitunza zilianza kukatika. Kambangwa kama mwanaume akatumia akili yake ya ziada. Wakahamia kwenye nyumba yao ambayo ilikuwa bado haijakamilika. Ulikuwa ni uamuzi wa busara mno, kwa sababu kwa kufanya vile tu aliepuka gharama za kupanga pamoja na kugombana kwenye nyumba. Alikuwa ameepuka adha zile. Kimfaacho mtu ni chake, na hata kama ukilala njaa lakini ni kwako, hakuna atakayekuchukuza. Na ni tofauti kwenye nyumba za kupanga, maana kwenye nyumba za kupanga kuna mambo yake bwana. Wakahamia kwenye nyumba yao huku maisha yakiendelea, na bado Kambangwa hakutaka kabisa kukata tamaa. Aliendelea kupambana na maisha. Aliendelea kupambana mzee Kambangwa ya kuacha kwenda temi na kujaribu kufanya kazi ndogo ndogo kuweza kujipatia kipato. Wenyewe walikuwa wanaita day work. Aliendelea kwenda tu pale temino. Pamoja alijitahidi kufanya vile, lakini wapi ya kuweza kabisa kufanikiwa kupata pesa ambayo ingekidhi kuishi na familia. Pamoja na kukomaa kufanya vile, lakini kuna kipindi ilifika hatua ya kupata 300 tu kutwa nzima, na hata siku nyingine aliondoka patupu bila kuwa na pesa yoyote. Alikuwa ameondoka patupu. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa Kambangwa. Yalianza kuwa magumu sana maisha kwa Kambangwa. Nyumbani kwake kulikuwa kuna nuka njaa pamoja na ugumu huo wa maisha, lakini kupitia misaada mbalimbali ya majirani waliokuwa wanasikitikia maisha ya familia ile, familia ile iliweza kukua kiafya na hata binti yao pia iliweza kukua kwa kasi ya kawaida. Maisha yalizidi kwenda mbele, lakini bado Kambangwa hakuweza kabisa kupata kazi ya kudumu kuweza kumudu familia yake. Alikuwa hajaweza kabisa Kambangwa, na kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele ndivyo utu uzima ulivyokuwa ukimnyemelea Kambangwa, na lile liliongeza uchu wa ndoto yake ya kutaka kutajirika kwa haraka. Alikuwa anazidi kuzeeka Kambangwa. Alikuwa anazidi kuzeeka na hali ilizidi kuwa mbaya pale nyumbani, na kuna kipindi ule uwezo wa kupata unga tu wa kuchemshia uji uliowashinda. Njaa ndiyo iliyokuwa ikitafuna miili yao. Walichokuwa wanajali wao walikuwa ni kuhakikisha binti yao hakosi kula hata kwa kumwombea kwa majirani. Pamoja na ugumu ule wa kimaisha, haukumnyima Kambangwa kumwelekea mkewe kwa ajili ya kufanya tendo la ndoa. Alikuwa anamuendelea kila pale miili yao ilipokuwa inahitaji tendo hilo. Tofauti yao na watu wengine ni kwamba wao walikuwa wanafanya tendo lile wakiwa hawana furaha hata kidogo. Walikuwa wanatawaliwa na mawazo kuanzia mwanzo wa tendo mpaka mwisho. Kwa hivyo alifanya ili mradi tu afanye, lakini si kwa starehe kama walivyokuwa wanafanya watu wengine duniani. Kupitia matendo hayo, majibu yaliweza kupatikana. Wakiwa chumbani kimya wakiutafuta usingizi, mkewe akaanza kumuongelesha mumewe. Alianza kuzungumza mkewe akimwambia kitu Kambangwa. Mume wangu, kuna jambo nilikuwa nahitaji kukueleza. Ilikuwa ni sauti ya mkewe iliyopoteza uhalisia wa haiba ya kike kupitia ugumu wa maisha. Ilikuwa ikimuelekea Kambangwa aliyekuwa mbali kabisa kimawazo kitandani katika usiku ule. Ilikuwa anazungumza vile mkewe. Alizungumza vile mkewe kwa mumewe. Haya, niambie. Kambangwa alizungumza kiufupi akionyesha kutopenda kabisa kusumbuliwa kwenye mawazo yake usiku ule.
Nina habari njema mume wangu, naomba nikueleze. Kambangwa hakuzungumza lolote, hakuongea lolote mara baada ya kauli ile ya mkewe, na badala yake akageuza uso wake uliokuwa umejikunja kwa hasira kumtazama mkewe. Aligeuza tu uso wake. Mkewe akaanza kuzungumza. Mume wangu, nina ujauzito. Unasemaje? Kambangwa aliuliza kwa hasira akiwa anamtazama mkewe huku akijiinua kitandani ilipokuwa amelala. Alizungumza kwa hasira sana Kambangwa. Nasema mimi ni mjamzito. Haiwezekani. Haiwezekani. Hivyo natumia akili zako sawa sawa wewe kweli? Ugumu wa maisha ya humo ndani huoni? Hadi umeamua kubeba ujauzito mwingine? Kambangwa akaanza kunena kwa jazba, mishipa ya shingo ikiwa imemsimama ipasavyo. Lakini mume wangu, mke wake alijitahidi kuzungumza, lakini Kambangwa hakupata kabisa nafasi ya kusikiliza. Kambangwa alikuja juu mno akidai ile mimba itolewe. Alidai tu mimba itolewe. Hapana. Hapana mume wangu, siwezi kabisa kutoa mimba ili hali baba aliyenipa hii mimba ni mume wangu wa ndoa kabisa. Siwezi kabisa kutoa mimba. Siwezi kabisa kuua kiumbe kisicho na hatia. Kwani kipindi tunashiriki lile tendo hukuwa unajua kwamba kuna mimba. Hatoi mtu hapa. Mkewe pia naye alikuja juu. Kuja juu huko kwa mkewe kulipandisha hasira na jaziba kwa Kambangwa. Kwa hivyo akajikuta akiachia kofi moja zito lililotoa usoni kwa mkewe. Alimpiga mkewe. Kambangwa alimpiga mkewe. Alimpiga na bila kutegemea kofi lile likaanza kusababisha damu kuweza kutoka puani mwa mkewe, na haikupita muda mrefu yakakata pumzi na kudondokea kitandani pale. Yalidondoka pale kitandani mkewe. Alidondoka baada ya kupigwa kofi lile, na hapo ndipo Kambangwa alipoanza kuchanganyikiwa. Alitazama hali ya mkewe ikiwa si nzuri, lakini alishindwa kufanya lolote kwa kuwa hakuwa na akiba ya pesa ndani. Hakuwa na akiba kabisa ya kuweza kumpeleka mkewe hospitali. Hakuwa hata na pesa. Alichanganyikiwa sana. Alichanganyikiwa. Mbili haikusoma, wala tatu pia haikuweza kusoma. Akaanza kwenda huku na kule ndani ya chumba kile kuweza kutafuta namna ya kumsaidia mkewe. Akachukua maji ya baridi pamoja na kitambaa, kisha akaanza kumfuta damu mkewe kupitia kitambaa kile. Alianza kufuta damu zile. Alianza kumfuta damu tu kupitia maji na kitambaa. Muda ulienda huku masaa yakikatika bila mkewe kuamka. Aliendeleza zoezi la kukichovya kitambaa kile kwenye maji ya baridi na kisha kumpakaza usoni mkewe hadi pale aliporejesha fahamu zake. Alirejesha fahamu zake mkewe. Mke wangu, aliita Kambangwa akivuja jasho mwilini mwake mara baada ya kumuona mkewe akifumbua macho yake. Mkewe hakuwa na neno zaidi ya kulia tu. Alikuwa analia tu mke wake. Alikuwa analia tu mke wa Kambangwa. Naomba nisamehe mke wangu. Naomba nisamehe. Kambangwa akazungumza bado akiwa anamtazama mkewe. Mume wangu nakupenda. Nakupenda sana mume wangu. Na siamini kabisa kama mimi kupata mimba ndio chanzo cha kunifanya haya yote mume wangu. Bado siamini kabisa kama shida ni hiyo. Bado siamini. Ule upendo wako pamoja na kujali kwako kuko wapi tena? Kuko wapi? Kambangwa, kwa nini unaniumiza hivi? Wewe ndio wa kuniambia mimi nitoe mimba kweli? Tena mimba yako wewe. Mkewe akaanza kuzungumza, akizungumza kwa uchungu hali ya juu sana. Hakutegemea kabisa yale yaliyokuwa akimtokea kupitia mume wake. Alikuwa hategemei kabisa mkewe. Kambangwa hakuwa na namna nyingine zaidi ya kukubali kulea mimba ile kwa hali ile ile waliokuwa nayo. Alikubali tu Kambangwa. Baada ya Kambangwa kuweza kupambana kwa muda mrefu sana na hali ile ya kimaisha, ndipo alipoyakumbuka maneno ya Side Mafia kuelezea kuhusu tajiri. Na kubwa mno lilikuwa limemvutia kutoka kwa Side Mafia ilikuwa ni ile kusema ndani ya wiki tu ukienda kwao utakuwa tajiri. Alijikuta na tabasamu. Alikuwa amechoka kabisa na hali ile ya kimaisha. Alihitaji kutoboa kwa namna yoyote ile. Alikuwa anahitaji kuwa tajiri. Kambangwa alikuwa anahitaji kuwa tajiri kwa namna yoyote ile. Akatoa simu yake na kisha kuanza kutafuta namba kwenye simu ile, na baada ya kupekua kwa muda mrefu akafurahi sana baada ya kukutana na jina lilokuwa amesevu mjomba. Akabofya kitufe cha kijani kuruhusu simu ile iweze kutoka. Akaiweka sikioni na muda mfupi baadaye ikapokelewa simu ile. Simu ile ilipokelewa baada ya kupigwa. Mjomba, mjomba. Sauti upande wa pili wa simu ikalaki baada ya kupokea. Mjomba, vipi wazima huko? Kambangwa naye akazungumza. Da, ni salama tu mjomba. Sijui mchumba wangu na mama yake hawajambo. Da, wazima tu mjomba. Labda huko shangazi pamoja na wachumba zangu hawajambo. Wazima pia mjomba. Je, niambie Mjomba, mimi nina shida na namba za Side Mafia, kama unazo ukinitumia itapendeza sana. Ninazo kweli hizo namba? Yeah, ninazo. Ngoja nikutumie. Nitashukuru sana mjomba. Nitashukuru sana. Okay, sawa. Simu ilikatwa. Ilikuwa ni baada ya mazungumzo yale, na muda mchache baadaye ikaingia meseji, na alipoifungua alikutana na namba alizokuwa ametumiwa na mjomba wake. Alifurahi mno Kambangwa, alifurahi mno. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 32 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nyumba ya Wafu. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 33 ndani ya Nyumba ya Wafu.